Inakuwaje mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV? Hapo uko poa au sio bana? Uko fresh kabisa, umechili kinoma noma, lakini pia unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Kiswahili TV. Hii ni kwa lengo la kusikiliza kile ambacho kinakustahili wewe uweze kukipata, lakini pia uweze kukisikia hapa hapa katika chaneli yetu pendwa ya Kiswahili TV. Asa bana, sasa kwa kawaida imezoeleka kusikia kwamba wanawake wengi wakilalamika kuhusiana na suala la kutoridhishwa na waume zao katika sekta ya chumbani, kitandani au sio bana. Sasa wanawake wengi wamekuwa wakilalamika kutokana na kutoridhishwa, huku wengi wao wakidai ya kwamba wanaume zao wanashindwa kuwafikisha kileleni. Sasa kidogo hii imekuwa ni ajabu kwa mwanadada huyu kutokea kule nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Jamira, mpenzi wa zamani wa 50 Cent, alipofunguka kuhusiana na chanzo kilichoweza kupelekea yeye kuachana na rapa huyo 50 Cent kutokea kule nchini Marekani. Sasa bidada huyo hapa ameweza kufunguka chanzo kilichopelekea kuvunjika kwa penzi lake yeye, lakini pia na rapa huyo anayefahamika kwa jina la 50 Cent, akidai kuwa chanzo ni kutokana na wingi wa nguvu zilizopitiliza kitandani. Sasa bana, sijui kama unaelewa hapo. Yani bidada huyu amefunguka kwamba chanzo kilichoweza kupelekea yeye kuachana na msanii huyo rapper wa muziki wa hip hop kutokea kule nchini Marekani, chanzo ni kutokana na wingi wa nguvu zilizopitiliza kitandani. Sasa bana, sasa sijui bidada huyo alikuwa anataka nguvu kidogo au inakuwaje? Sasa bana, sasa lakini pia bidada huyo ameweza kufunguka kwamba 50 Cent ataendelea kuwa kipenzi cha moyo wake, kwani anaikumbuka sana siku ambayo waliweza kukutana ikiwa ni kwenye tuzo za Soul Train Music Award. Sasa bana, sasa ndio sehemu ambayo waliweza kukutana. So bidada huyo amedai kuwa 50 Cent ataendelea kuwa kipenzi cha moyo wake licha ya kwamba wameweza kuachana hivi sasa kutokana na chanzo hicho cha wingi wa nguvu ambazo anazo rapa huyo kutokea nchini Marekani anayefahamika kwa jina la 50 Cent. Also bana, ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri sana, lakini pia ni msanii mkali wa hip hop kutokea kule nchini Marekani, lakini pia ni moja kati ya rapa ambaye amewahi kukataa dau la dola milioni 50 alilopewa na rapa P Diddy au P Diddy au Sobara ili aweze kumpeleka shopping. Sasa rapa huyo kwanza kabisa anasifika kwa kutoingia kwenye mtego huo wa rapa anayefahamika kwa jina la P Diddy dola milioni 50 ili aweze kupelekwa shopping au sio bana. Sasa bidada huyo amefunguka kwamba ameweza kuachana naye ikiwa chanzo ni kutokana na rapa huyo ana nguvu nyingi bwana ambazo zimepitiliza. Sasa hii imeweza kuwashangaza wengi ikiwemo mashabiki, lakini pia hata wewe pia ambaye unaweza kusikiliza lazima itaweza kukushangaza kwamba inakuwaje wanawake wengi wamekuwa wakilalamika kutokana na kutoridhishwa, hawafikishwi kileleni au sio bana. Wanaume zao wanatumia ujani, wanatumia na nini na nini na vitu kama hizo ili kusudi kuweza kuwafanya waimarike, wawe na nguvu. Sasa inakuwaje kwa bidada huyu Jamira, mpenzi wa zamani wa rapa huyo 50 Cent, kuacha ikiwa sababu ni kutokana na wingi wa nguvu zake ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Aso bana, sasa mshikaji wangu hapa anauliza kwamba inakuwaje, kwani sisi wanawake tuna shida gani? Hatujui tunataka kitu gani, hatuelewi ni nini ambacho tunakihitaji. Kama ukiangalia mshikaji ni mtu ambaye kama pesa ipo au sio bana, jina tayari analo, ni msanii mkubwa wa hip hop, lakini pia ni mkali wa muziki wa hip hop, anafanya vizuri sana. 50 Cent hakuna ambaye hamfahamu kutokea kule nchini Marekani, lakini pia dunia kwa ujumla ni watu wengi ambao wanamtambua rapa huyo. Sasa inakuwaje kama jina analo, nguvu ndo hizo zimepitiliza, bidada huyo anaweza kumwacha kwa kitu gani? Sasa utatuachia maoni yako kupitia comment section, utuambie kwamba unachukuliaje uamuzi huu hapa ambao bidada huyo ameweza kuchukua kumwacha mpenzi wake ikiwa sababu ni kutokana na wingi wa nguvu ambazo anazo. Unalichukuliaje swala hilo? Je, kama ni wewe Ambaye ungeweza kuachwa au maybe ungemwacha mpenzi wako ikiwa sababu ni nguvu zake, ingekuwaje? Tuachie maoni yako kupitia comment section, lakini pia like, share, comment, subscribe, jambo la msingi zaidi. Jina langu ni Yasinta Daniel. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Au bana.